Jane ndio bibi yangu, huyo ndio napenda.
Mumezaa na Jane?
Jane tuko naye na mtoto mmoja.
Haya, kwao kwa kina Jane unajulikana?
Hata kama sijulikani, but yeye ndio bibi najua, yeye ndio bibi najua sasa. The only thing naweza ambia Alice ni watoto tutalea. Otherwise hakuna kitu yenye niko nayo yenye naweza mpatia sahi.
Gari yake.
Hakuna gari. Gari yenye niko nayo hapa si yake.
Okay, hello guys, welcome to Kituo Smart KE TV. We say thank you and then tuna appreciate. Mambo yamekuwa mengi lakini inafikanga wakati mwingine mpaka tunasema huwezi lalia upande mmoja. Mpaka ukuje usikize pande zote mbili ndio ujue makosa ilikuwa wapi na ingine iko wapi. Tukiwa hivi tuko kwa nyumba ya mwanadada wetu anajiita Jane, maeneo ni ya Ruiru na tumetoka kidogo, ametoka yeye ametoka. Wakati ametoka hatujajua ameenda wapi. Maybe ndugu atuambie ameenda wapi. Anaweza kuwa ameenda wapi?
Hata sijui, unajua hizo drama zote hata ametoka hata hatujaongea.
Mmai kosana naye tena?
Hapana, ni tu ishio tudogo tudogo tu.
Akiwa na hasira huwa ana behave aje?
Hajai behave hivyo.
Unajua kuna wanawake tofauti.
Hii sasa ndio imekuwa wa sasa.
Kuna wanawake tofauti. Kuna ule akiwa na hasira ananyamaza, anatoka anaenda. Kuna ule mwenye ako na hasira anapiga kelele. Mimi wangu anapigana kelele. Yaani kila mtu anakuanga na hasira na maana yake.
Hiyo yake sasa yake ndio umeona ni hiyo, anatoka, anaenda, anatulia, anarudi.
Mimi unasikianga makelele pale zenye hata sasa hamwezi kula, lakini tena anafika mahali anatulia na anaenda anapika mnakula.
Hata hivyo venye ameenda hivyo atatulia tu, atakuja.
Sasa bro, hiyo ni ya atakuja, si ndio? So ningependa kuuliza swali moja mbili tatu. Hii mambo bro, mimi usinichukie na useme maybe mimi nina ubaya na wewe ama kuko aje, mimi sikujui, maybe wewe unanijua ama haunijui. But ningependa kuuliza according to hii mambo, wewe mwenyewe kwa watu watatu, wewe unaona shida inatokea wapi?
Unajua bro, wewe ni mwanaume kama mimi. Na wewe kwa wanawake wote ndio unafaa ukinielewa hizi drama zote. Unafaa ukijua tu vitu zindazo zinapata tu wanaume tu. Unaenda unajua unapata hapa, unapata si venye ulikuwa unatarajia. Vitu tu zinakupata unaona huwezi toboa. Na kama mwanaume inabidi tu unatafuta vile utasolve vitu zako. Unajua hata maana ya Alice. Alice ndio alikuwa bibi yangu wa kwanza. Na tukasonga, unajua tukianza na yeye, niona tuko na future. Na ndio hadi ulisikia hadi tumefika tumepata watoto wawili. But ilifika mahali juu ya pesa yake nikaona ni kama aambiliki.
Alice haambiliki.
Aambiliki kitu sio si hata tu umeona kiburi yake. Hiyo ndio kiburi alikuwa nayo. Obvious wewe kama mwanaume unajua tu kiburi hakuna maana inasaidia. Wewe unajitoa tu, unatafuta tu, unajitoa. Alafu hata issue hata ilikuwa kiburi, hiyo nilivumilia. Ndio tulikaa naye mpaka tukapata watoto wawili. Lakini sasa huyu ilifika mahali anaona hii pesa yake inatosha kutawala dunia mzima. Akaanza kuwa na game zake zenye sikuelewa. Na nikaona bado hizo game zake hazikuwa safi. Nikaona yeye hizi vitu hii pesa kidogo yenye tumetafuta na yeye itapotelea.
Itapotelea.
Sasa nikaona kama mwanaume kuliko kiburi ya mwanamke ifanye nifirisike, kona tu mimi nijika kata tu kama mwanaume utafikiria tu mbio mbio.
So
Nikajigaa mimi nikachukua kila kitu yenye naona yenye ingekuwa ya maana, kuja tu nianze life yangu hapa.
sasa hiyo ni kwa upande wake Alice. So ndo uliweza kutoka na gari na ile pesa anasema 230,000, si ni kweli?
Kenyatta nitoka napo 230,000. Juu hata hiyo gari yenye unasikia akisema kuna game Alice alikuwa ameanza.
Game gani hiyo?
Hii ilikuwa tu game ya utapeli tu. Unajua alikuwa na pesa.
Alikuwa anatapeli aje?
So yeye hadi kuhonga wakubwa huko kwa ofisi na polisi ilikuwa tu rahisi. Alikuwa amehongana hongana huko, ameunda game zake, anajifanya anapeleka watu ng'ambo. Ameunda agency hapo. Na kuwa na agency.
Hakuwa na agency.
Hakuna,
Hii story agency naikumbuka. Director, si mnaikumbuka?
hakukuwa
Yeah. Hii story yenye Alice alikuwa nayo ya agency ya kupeleka watu majuu.
na kukua.
Ilikuwa ukora.
Hii ilikuwa ukora. Hii ilikuwa tu game ya kuosha watu pesa. Na mimi nikaona kuliko nikae hapo na watu wanalia na unajua wasichana wadogo wadogo walikuwa wanatafuta. Anawachukulia tu pesa tu. Nikaona kuliko hiyo machozi yote nihusike nayo, hii yenye kidogo tumetafuta genuine na yeye, wacha tu mimi nijigawe pesa safi tu, mimi niende. Kama mwanaume tu utafikiria hivyo. Hakuna haja ushinde ukilisha watoto wenyewe na unakula pesa unajua ni mtu tu amelia ametapeliwa. Obvious tu ingeturudia tu.
So unasema kitu kilicho kutoka kwa Jane, kwa Alice ambapo wakati alianza kufungua kazi ya utapeli.
Hapo ndo niliona sasa hapa sitawezana na yeye. Juu alikuwa anaona hiyo pesa yake itamfunika kila mahali. Hadi akikosea watu wanalia, anaenda anahongana polisi, hiyo story inafunikwa. Watu wakienda kwa media, anatishia watu wa media na pesa yake, hiyo story. Si umeona tu kiburi yake tu.
Okay. Lakini according hiyo gari alinunua kwa pesa za nani?
Pesa za hizi utapeli yenye unasema agents ama gari ilikuwa before.
Gari ilikuwa before, gari alikuwa amenunua. Juu pesa tulikuwa nayo, tulikuwa tumetafuta pesa na yeye. Lakini hata hiyo gari yenye unasikia bado hizo pesa za agency hizo tu scandal hizo ndio pia mimi nijisafishe. Ilibidi hadi imekuja kuchukuliwa juu bado ilikuwa kwa hizo scandal. Ilikuja ikachotwa hiyo gari sina. Hii gari niko nayo ni tumenunua juzi tu.
Umenunua na nani?
Hii gari tulinunua juzi. Tulinunua na Jane, but bado Grace alihusika tu.
So bro, ningependa kuuliza hao wanawake ni tukiwapanga sasa, tuanzie kwa Alice, tukuje kwa Jane, tukuje kwa Grace. Hawa wanawake watatu hawa
Au hatuwezi ongelea wanawake watatu.
tunaongea.
Mi mwanamke mwenye najua tu mwenye napenda ni Jane tu.
Unapenda Jane sababu mnatumika na Jane kuchukua vitu kutoka kwa watu.
Hapana.
'Cause
Hakuna watu tumechukua vitu kutoka kwao.
bro, according to the story.
Unajua Jane nimekaa naye kwa muda. Na nimeona ni mwanamke ana reason. Hakuna, unajua hata sijaiona hizo madrama. Hata hii time yote umeona hajakuwa na drama mingi. Ni mwanamke.
Grace mmekaa naye muda upi?
Grace, story ya Grace achana nayo.
Niambie tu, si kwa ubaya.
Grace amekuwa ng'ambo, time yake yote Grace amekuwa ng'ambo.
Okay.
Grace amekuja Kenya juzi. Ni hizi tu miezi 6 hizi kidogo tu.
Grace hajakuwa ng'ambo sana.
Grace time yake
Grace na nimemkumbuka, nimemuona mahali for the last 2 years ago. Grace alikuwa Kenya. Na according to Grace venye anasema alienda ng'ambo mwaka mmoja.
yeye ni before.
Akarudi na anarudingi anaenda. Si eti ameenda contract, anaendeanga tu kazi na anarudi.
Sasa unaona hiyo akienda akirudi sasa hiyo hatuko na yeye.
Si ni ukweli?
Mimi nimekuwa tu na Jane peke yake. Jane ndio bibi yangu, huyo ndio napenda.
Mumezaa na Jane?
Jane tuko naye na mtoto mmoja.
Haya, kwa kina Jane unajulikana?
Hata kama sijulikani, but yeye ndio bibi najua, yeye ndio bibi najua sasa.
Ni bibi unajua.
Yeye ndio naweza sema kama bibi yangu. Yeye ni mwanamke anaelewa.
Mmekaa na Jane miaka ngapi? Mlijuana aje na Jane? Mlijuania wapi?
After nimeachana mambo na skando mingi za Alice, nikijaribu kuhepa ile niko na stress mingi, maybe naweza fuatwa. Ndio nienda tu nikapata.
Niliambiwa Jane mlijuana aje? 'Cause nataka ni relate yenye Jane aliniambia na yenye wewe uliniambia. Nataka zote zi relate, nijue zote ni gani. Kulingana kenye Jane aliniambia na kenye wewe unaniambia.
Najua hiyo ndio nakwambia hiyo time yote. Hiyo time sasa nikijaribu hapa tu Nairobi tu.
Jane mlijuania wapi?
Nilienda mahali nilikuwa na biashara, kuna contract kwa nimepata tu hapo kwa shule.
Hapo kuna uongo sasa. Who told me that Jane mlijuana ukiwa campus?
Ndio si ndio nakuelezea, kuna contract hizi kidogo kidogo zenye nilipata karibu kwa shule alikuwa anasomea.
Si ni Jane mwenyewe aliongea before useme contract. Nakumbuka Jane before atoke alisema hapa walijuana huyu akiwa fourth year,
Yeye alikuwa first, alikuwa fresh.
Jane akiwa fresher. So swali langu ni Jane mlijuana kwa shule ama mlijuana nje ya shule ama mlijuana wapi?
Je, tukipata hiyo ya time tukiwa shule ni tu mnajua na tuna mtu akiwa shule. But hiyo ni tu unasoma tu mtu akiwa shule. Hiyo ni ya kitambo. But sasa nikianza kumuoa mpaka sasa nimuoe sasa.
Umemuoa Jane?
Je, nimemuoa si nimekwambia tuko na mtoto, ndio bibi yangu mwenye najua.
Na tena unapanga wedding.
Hiyo maana ya wedding achana nao, hiyo ya Grace.
Sasa bro, lakini sasa bro pia wewe ni mkora sasa.
Si ati ni ukora.
Wewe upe mtoto wenyewe hopes, wedding iko. Aya, hizi mijengo mnaendeleza kufanya na Grace.
Sasa
Sasa kumaanisha wewe venye naona biashara venye ziko ni Jane alikupea Grace, si ndio? Mkaona mfinye finye Grace kidogo, si ndio?
hiyo sijui story umetoa wapi. Juu sasa wajua sasa ukweli mimi ndio nafaa kwa nikikwambia na nimekwambia.
Sio hivyo juu according to Jane ni best ya Grace, si ndio? Wewe ulijipata aje una date Grace?
Ni tu Grace ni kuna order tu tuchukua kwa Grace tu. Hata Jane hakuhusika ati
Wewe ukabaki na namba.
hapo tu kuna vitu tulioda Grace akaleta, nikaona kumbe wanajuana na hata hii kunihusu. Sasa si ndio kidogo kidogo ni ile tu mwanaume tu ni ile tu mwanaume tu naona tu mwanamke unaona naweza pita nayo kidogo na nikajipata na Grace kidogo.
Sasa kati yako So ukapita na Grace. Ukapita na Grace.
Na by the way hata kukaa na Grace nikaona bado hatuwezi kaanishana. Huyo hata bado hatungekaanishana.
Na wedding mlikuwa mmepanga ya nini? Hizi mijengo mnaendelea kujenga ni za nini?
Unajua ni ile sasa already mwanamke ashakufungulia, ashaanza kukupatia pesa na Nairobi umekuja kutafuta pesa, kana utafanya nini?
Aya. Aya, juzi niliacha Grace akitaka kukushika, kipika kwa polisi, umpe documents zake.
Na hiyo story, wachana story ya Grace.
Mlimaliza tena Grace.
Sasa tunaongelea Jane.
Mbona huyu jamaa nikiuliza kitu kuhusu Grace hataki kuongea?
Wachana story ya Grace. Sasa hii tunaongelea story ya Jane na Alice mwenye amekuwa hapa.
Nikiuliza kuhusu
Story ya Jane tulimaliza. Hiyo story ya Jane achana, ya story ya Grace achana, hiyo tulimaliza. Hiyo ya Grace achana nayo. Sasa tunaongelea Jane.
aka basi.
Nimekwambia sasa hivi niko na bibi mmoja.
Haya tuambie basi. Haya tuambie basi decision yako ni gani?
Sasa kama Alice ambiliki kitu. Sasa maana yake ikiwa ngumu hivyo. Sasa sijui sasa. Mimi kenye najua nabaki na Alice. Kama atakubali nitaweka kidogo kidogo tutalea watoto, lakini hiyo kiburi yake ni ngumu.
Sasa utabaki na Jane ama na Alice?
Je, ndio bibi yangu, sijui hiyo nakwambia mara ngapi.
Na umesema nitabaki na Alice.
Ni juu ya watoto tu, watoto nao siwezi tupa, wanaume tutupagi watoto.
Na
Hiyo watoto tu tutalea, lakini bibi yangu ni Jane. Jane ndio naona tunasaidiana. Hii Nairobi lazima ukae na bibi mjanja, bibi mmoja ako na akili, mwenye ana reason na wewe.
niko anatapeli tapeli watu kidogo.
Si hata utapeli, si lazima akuwe na akili ya kutapeli. Akuwe tu na akili tu ya kusurvive Nairobi. Hii Nairobi hakuna mtu amekuja kukaisha mtu mwingine. Hii Nairobi ni venye mna survive tu. Hatuko hapa kufurahisha watu wengine Nairobi.
Okay, so vitu za Alice unarudisha ama hapana? According to you, unasema gari ilikuwa ya loan ilichukuliwa.
Hiyo walichukua.
Mara saa hii unasema aya, mara hapa saa hii mwenyewe umesema gari alinunua before.
Hizo skando zake walichukua.
So baada kuna mahali umeniambia alinunua before aanze hii kazi yake. Tena hapa kidogo tena kwa kuja ukasema gari ilichukuliwa ni ya loan. Na bado wewe ulichukua 230,000. So hizo vitu unarudisha ama haurudishi?
Kuna mali nimekupoteza. Ni kama hukunielewa. Nilikwambia kabla Alice ajaanze hiyo biashara yake utapeli, tulikuwa tumenunua gari na yeye.
Aha.
Gari ilikuwa. Then kwa harakati hizi za biashara za utapeli, hizi pesa mingi zenye zilikuwa zina demand, hapo ndio loan ikaingia. Na mimi nikitoka na gari sikujua loan. Sikujua kuna loan. Vile nimefika huku, vile nimefika Nairobi ndio gari inakuja kufuata, na yenyewe kufuata wenye kujia gari, loan ilikuwa ukweli. Nikaachilia gari. Na hiyo tu, na hiyo pesa naongea tu that, hiyo hata ni pesa kidogo. Na wewe tu that nikupatia hapa Nairobi utafanyia nini sasa?
So ulifanyia nini? Ulilisha Jane nayo?
Hiyo ilikuwa tu ya kujaribu tu life tu hapa Nairobi. Ilikuwa ya kujaribu, hata si ati ilikuwa ya kuanza life.
But bro, acha nikwambie kitu kimoja. Sisi
So hapo kwa hiyo yote iliisha, hakuna kitu ati naweza rudisha. Juu hizo zote hakuna, hizo zote ziliisha.
bro nikwambie kitu wewe unakosea. Acha nikwambie kitu kimoja. Haujitambui kama mwanaume. Kulingana venye hawa wanawake wamekuwa hapa. Wanasemanga amani. Unaweza kuwa na wanawake watano. As long as they know each other. Na kila mwanamke anakubali. Mimi niko na Tonny nikiwa Jane. Mimi niko na Tonny nikiwa Alice ama Grace. Na wanawake umewapanga vizuri. Lakini ukidanganya huyu, huyu ajui huyu, huyu ajui huyu, ndio una cheat. Reason being, Alice, Jane alijua vizuri ako kwa wewe. Lakini mka connect Alice, anini Grace. So unaona walijua walikuwa wanajua wanakuliwa na mtu mmoja. Lakini wanajua Alice, Jane anajua, Grace anajua. Na hakuna mtu mwenye alikuwa anaona big deal. That was an agreement. Hata kama mlikuwa kwa biashara. So hao wanawake bro, kama ungewakalisha chini na uwaongeleshe, uambie Alice, Alice, kusema ukweli, we ni bibi yangu, lakini nimeonelea kwenye niko niongezee Jane. Na uambie Jane, Jane niko na mwanamke ako nyumbani anajiita Alice na tuko na mtoto.
Sasa wewe huyu Alice utamuongelesha wapi? Huyu Alice utamuongelesha aje? Hebu asimu nikuachie Alice, utaweza kumconvince hivyo?
Una yeye ako na hasira sababu umeifanya kabla umwambie.
Wewe hujui Alice wewe. Wewe ni jumjui, wewe umeona tu hasira hapa. Hiyo ndio tabia yake kuanzia mwanzo na ndio mpaka ifanya nikaachana na yeye. Sikutoka huwezi acha ati mtu juu anakupenda. Huwezi acha mtu ati juu mnakaa vizuri. Unatokaga juu kuna shida umeona. Kuna mahali unafinyiliwa. Wewe hivyo venye umemuona, si ati ni saa hii amekuwa hivyo. Hakuwa kitu kama singemface nimconvince kitu kaa hiyo. Hata nikikuachia huyo Alice saa hii nimuite, nimwambie hebu mueleze, utamueleza hivyo? Unaona itakuwa ngumu. Sasa pia mimi hivyo ndio ilikuwa ngumu.
Sasa sasa wako wote watatu wamejuana. Na baada Alice aliongezea akasema kuna sijui Acheng ama nani.
Hizo ni vitu fai kusikia. Hizo vitu tu alikuwa anaropokwa tu.
Utaona.
Hivi nimekwambia hiyo ni tabia yake sana kuwa hivyo. That's why umesikia vitu kaa hizo.
So okay.
Juu anakuwa hivyo, hakuna vitu kaa hizo.
Okay.
Ni
So mimi sitaki kuongea sana na nimeacha mkisumbuana hapa na Alice before talk, maybe you have something kumwambia.
Naweza angalia hiyo kamera waambie Alice vitu zake unampea ama haumpei. Na kama haumpei, ni nini umemplania mbele yake kama mama watoto wako?
The only thing naweza ambia Alice ni watoto tutalea.
Hiyo tu.
Otherwise hakuna kitu yenye niko nayo yenye naweza mpatia sahi.
Gari yake,
Hakuna gari. Gari yenye niko nayo hapa si yake.
pesa.
Hakuna pesa niko nayo yake. Kenye niko nayo tu naye ni watoto tu. Watoto tutalea. Tutatafuta tu plan, tutapangana vile tutalea watoto.
So my people, mimi nimefika hapa na nimesema thank you. Whichever time you have been watching at Kituo Smart KE TV. Tuko hapa na tumeweza kusikiza huyu ndugu yetu kidogo, na hivyo ndio mambo yamekuwa yakiwa. Na mimi hatupendi kuforce mtu eti mtu afanye hivi. Kazi yetu inakuanga kuleta watu pamoja, wawili ambao wamekosana ama wanaotaka kukosana, ama kama unataka kujua kitu. Na we have been here na ndugu yetu ameweza kujiongelesha. But the problem, ako na shida moja. Hataki tuongelee kuhusu kitu kuhusu Grace. Hiyo ndio kitu mimi inaniuliza tu kwa kichwa. Hutaki tuongee kitu kuhusu Grace.
Unajua maana ya Grace hajaribu ku avoid juu. Maana ikifika maana ya Grace, unajua ulifikisha mahali hadi imeenda di polisi. Ikifika maana ya polisi hapo tuna avoid tu.
Mna avoid na njia gani?
Juu anajaribu, unajua Grace kuna plot tulikuwa tumenunua na yeye na kwa title deed imeandikwa jina langu peke yangu. Ni mimi nilinunua, hakuwa. Hata kaa pesa ilikuwa yake ni mimi nilinunua. So hakuna kitu anaweza fanya.
Nani alicontribute pesa nani alitoa pesa mingi kwa hiyo plot mlinunua?
Ni yeye, lakini
Mbona wakabaki na title deed yake?
cause time ilitumika mingi ni mimi, knowledge mingi ya kutafuta hiyo plot mpaka ijulikane mahali iko ni mimi nilikuwa najua. Connection yote mpaka nijue pesa tutanunua ni mimi nilikuwa najua. So nilitumia time yangu mingi. Afai kukuja ati juu ni pesa yake ilitumika, ati mimi anafaa kunirusha nje venye anafikiria. Yeah. Pia mimi niko na akili zangu.
Nilisikia.
Na kama angekuwa mjanja si angeenda jinunulie na ajitafutie. Lakini juu angeweza yote, that's why alinitafuta. So pia mimi nilitumika. Nilitumia akili yangu, nilitumia connection zangu na pia so hiyo title imeandikwa jina yangu na hakuna kitu anaweza fanya. That's legal, iko ni yangu. Jinsi imeandikwa wewe kinikupatia kitu na imeandikwa jina yako, nini inaweza badilisha? Si ni yako. So hakuna kitu Grace anaweza fanya. Lakini sasa nataka kuongea story ya polisi. Ni yeye atapotelea tu. Ni time yake ana waste tu nao polisi watamkula pesa na hiyo story ishe.
So pia utaonga polisi.
Ikibidi juu sasa akiingisha story ya polisi utakubali nimekwambia bado nimekaa na Alice, nimeona game alikuwa anacheza na polisi. Najua kila kitu saa hii hapa ni pesa. Saa hiyo game Grace anajaribu kucheza. Mimi nilifunzwa, niliiona kitambo. Yeye sasa ndio anakuja kuijaribu. Hiyo game naijua. So hata hao polisi wenye sasa ndio mimi tunaongea na yeye. Sasa sema ameendea polisi. Sasa ati hakuendea, aliwaendea, lakini si ndio mimi. Hizi game tunazijua.
Ni confirm kutoka kwa Grace ai.
Au polisi aliwaendea na wakakuja.
Wakakuja wakakushika.
Si ndio? Na si ndio mimi tunaongea na yeye.
Alafu
Huko kwingine ni story. Huko kwingine siwezi ongea kwa kamera, hiyo ni story. Juu nitachoma, lakini we jua tu aliendea polisi.
nikipigia Grace simu saa hii hata
Na hata akitaka kurudi tena mwambie afuate. Time ni yake, mimi simkatazi.
unajua bro, siku hizi watu hawatumiangi polisi sana. Unajua hivyo? Siku hizi kuna madaktari wa kienyeji, madaktari, kuna watu wanajiitanga ma prophet, kuna watu wanaitwanga manabii.
Ah, no. Hao nimewasikia, lakini hao tu ni waongo tu.
Sasa ukitumiwa daktari bro, uta provide. Acha nikwambie tu ukweli.
Hao tu ni waongo tu.
Sasa ukitumia daktari wewe mwenyewe utasema ndio hii hapa. Na wacha nilete. Ama naongea vibaya baba? Yeah. So my people, can you rate the rate tu ni jamaa amejiongelesha. Sitaki mseme mimi ni mrate. Do you agree with him? Anaongea ukweli. Ako right ama hayuko right as a man? Kulingana venye nyinyi wenyewe mka za man. Ako na right ama hana right? So saa hii nani akisema hakutaki, what will you do?
Nani?
Nani Jen?
Jane nikataa, Jane ndio bibi yangu.
So bro, okay.
I'll do anything juu yeye ndio yeye ndio.
We umeamua wedding ya wenyewe iharibike tu na expenditure zote, umeamua ziharibike tu.
Hapo kuko na wedding, hata tu ni ilitokea tu time ijua kuko hiyo wedding ilikuwa tu forget, ilikuwa tu ya kufunika tu.
Wedding ilikuwa ya kufunika tu.
Ilikuwa hiyo ya kuko na wedding ilikuwa hapo. Mimi nilikuwa nataka mi otherwise mimi nimekwambia tu mimi nilikuwa nataka tu Jane.
Na mimi niko na bibi yangu Jane. Na hakuna vile naweza oa mtu mwingine. So ilikuwa tu hiyo time tu yake tu. Hiyo ni Grace, hizo tu zilikuwa ndoto za Grace. Na sasa at least ni saa hii ameamka.
Ni Grace alikuwa tu anaota afanye wedding na wewe.
Yeah, hizo tu zilikuwa ndoto zake na pesa yake. Hiyo jifurahisha tu kivyake. Lakini ni mzuri aliamka kwa ndoto yake.
Wewe ndio ulimwamsha ama aliamka?
Hiyo aliamka tu.
Mimi ndo nilimwamsha kwa ndoto, acha kusema eti aliamka kwa ndoto zake. Kama mimi singemwamsha, nimuonyeshe wewe unakuliwa.
Yeye alikuwa anaota tu mchana tu. Hakuna kitu ulimuonyesha, hiyo ndio
Lakini bro, wewe ni hero man. Ama sijui wewe ni nani? Wanawake watatu.
ni kujaribu tu kusurvive Nairobi. Na vitu zingine zinakupata.
Na wawili wanajuana.
Zingine zinakupata, zingine tu unajaribu kusurvive. Nairobi lazima usurvive tu.
So my true fan, my people, whichever time you're watching at Kituo Smart KE TV, sisi wote ni watu ambao tuko hapa na sitaki tuongee sana na wacha tufikie mwisho wa siku yetu ya leo, sababu tumesikiza jamaa. Kama kutakuwa na kitu kingine itaongezeka juu ama kitu yote itajiongezea, basi nitawapea updates. But so far, wacha tuone Alice atakuja na nini.
Si nikwambia huyo atarudi, hasira zake tu zinakuwa hivyo.
Mjamaliza mjaenda?
Huyo hasira zake zinakuwa hivyo. Babe, hapana babe, usiende. Mimi hata nadhani umekuja tu, tusha sort.
Ah, zi, nimekuja tu kupick charger yangu.
Tusha sort.
Nilikuachia na ule bibi yako wa home mama.
Sina bibi mwingine, si ni wewe tu niko naye.
Zi, si nilikuacha na ule bibi yako wa home mama, nimekuja kuchukua charger yangu nini nilale huko.
Bibi tu ndio niko naye.
Nitatafuta nyumba kesho niende, nihame, ai?
Unihamu uniache na ni wewe peke yako tu ndo napenda.
Si uko na bibi na watoto home?
Mgani wewe ndio bibi peke yako ndo najua.
Mimi yaki nayo Tonny, mimi nilisema mimi na stori zako ah ah.
Hakuna haja uniache je.
Hakuna kitu tunaongea hapa by the way.
Yaani watu wamekuja tu, wametoka from nowhere tu, wamekuchafua tu roho tu.
Zi, siwezi kuwa tu mtu mjinga. Zi, si ati kuchafuliwa, nimeshajua ukweli.
Si ati ukuwe mtu mjinga.
Siwezi tu kuwa mtu mjinga.
Sasa unaenda wapi?
Ah ah.
Unaenda wapi sasa?
Usiende babe.
Aki wacha, si ati nisiende wapi.
Ni wewe peke.
Okay.
Zi, achana tu, achana na mimi.
Okay, madam.
Ah ah.
Babe, usiende.
Madam, unaenda wapi sasa?
Zi, sitaki tu drama, nimenionyesha mingi.
Okay. Nani, sikiza, fanya hivi na nini. Mwanamke ni kiumbe dhaifu. Na mwanamke the more unamshikashika hivi na anaona bro, fanya hivi, wachana naye tu.
Siendi mbali, niko tu sawa.
Huyu ni bibi yangu, siwezi mwacha aende.
Hapana, niache tu tafadhali.
Si aendi.
Nitamwacha aje?
Ah ah, zi, acha tu niende.
Wacha niongee naye hapa kidogo tu kidogo. Aendi. Bro, simama tu. Simama tu pale nione kama naweza nini. Nani? Jen. Jen. Sikiza. Jen. Kuja tuongee hapo kwa mlango kidogo. Kwa mlango tu hapa kidogo direct. Hata usinifuate na kamera. Nikwambie. Si vizuri uende. Nikwambie.
Zi, hizi madrama zote nimeona zimetosha, si ati ni nini.
Fanya hivi.
Nimeona drama mingi sana, wacha hata kichwa yangu ipumue. Wacha nipumue, acha tu nikae juu hii story refu, acha tu.
Kwani hii mambo yalianza aje? Iko aje?
Hizi vitu zenye sikuwa najua na alafu
Naomba tu nielezee. Nyinyi hii mambo ilikuwa namna gani?
mimi nimeona mengi kwa dunia.
Kama gani?
Mimi hizi stori zote sijajua kama ziko. Tafadhali wacha tu niende nipumzishe kichwa changu, nitakuwa sawa.
So, tuongee tunawe kidogo alafu ni kurelease. Cause unajua kila mtu ananisikiza, kila mtu sikiza, sikiza mimi, kila mtu ananipiga, kila mtu anaongea mambo yake.
Nasikia tu nimechoka. Maybe utanipigia tu simu alafu tutaongea tafadhali. Nimekuwa tu mtu mjinga ya kutosha.
Utasikia nimeambia, tungekaa tu chini wewe nao niambie kwa upande wako, pia mimi nikusikize. Mimi nikikusikiza hata next time kitu ikiwa ndajua wewe umekuwa hivi na huyu mwingine ako hivi na huyu mwingine ako hivi. Utapata tunaanza ku avoid hizi vitu ndogo ndogo.
Siwezi kuja kama mwanaume ako hapo kwa nyumba yangu.
Ni mu excuse tu kidogo tuongee.
Unless tu aende tu.
Ni mu excuse kidogo aende. Aya.
Unless tu aende, si ati aende na kurudi juu at the end of the day hii nyumba ni yangu.
Wewe usiende. Basi simama tu hapa niongee naye, usiende. Sawa? Simama tu hapa dakika moja.
Yaani sitaki hata kupatana na yeye.
Please. Wacha tu niongee naye. Nani? Cheki. Huyu mwanamke anasema kuna mambo anataka kuniambia. Na nataka ukue hapa. Na mimi nitarecord. Nataka wewe usikize tu venye anaongea. Enda tu kama hata utapiga round huko nje. Mi before nitoke nitakwambia.
Unajua sasa hujui kwenye anaenda na wewe ndio nimekwambia ndio peke yake nataka.
Aendi, ndio huyu hapa aendi. Amesema aendi, ni kurequest kama unaweza tu mpea ample time aniambie kitu ako nayo na mimi nitakwambia ama utawatch video. Na kuomba tu.
Haya sawa, nitakuwa hapa nje. Juu siwezi taka aende.
Ni sawa. Sasa wewe enda tu, enda tu mpite uende na usiongee na yeye. Mwanaume anakuanga mwanaume, mwanamke usigombane na yeye. Sasa nani? Jen, kuja kidogo.